السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا ومعلمنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى. Sala na amani zimwendee Nabii Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na alize na sahaba kiram na wote ambao watamfuata mtume kwa mwenendo mwema hadi siku ya malipo. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa miongoni mwa hao insha Allah. Allahumma amin. Baba zangu, mashekhe zangu, mama zangu, dada zangu, vijana wenzangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara tena kutuzawadia uhai wa kuidiriki siku tukufu ya leo, sawa na utukufu wa semina yenyewe, sawa na mada ambayo imeandaliwa na vijana wenu. Programu zetu za leo sawa na semina yetu ya leo ambayo inaibeba unwani Baba ni nguzo, kiongozi na ngao ya familia. Programu yetu tutaanza na kisomo cha Qur'ani ambacho kitasomwa kwetu na ndugu yetu Imam Mashaka bin Harun. Baada ya hapo tutakuwa na khutba ya makaribisho kwa mmoja mwakilishi wa vijana ambao wametuandalia semina hii, ndugu yetu Salum bin Hassan. Baada ya hapo itakuwa ni mada ya kwanza kupanda ukumbini ambayo italetwa kwetu na shekhe wetu mpendwa Sheikh Bizimana Zuberi. Baada ya hapo tutapata shairi kidogo kutoka kwa ndugu yetu Musa Pedaya. Baada ya hapo litakuja suala. Wazoefu wa semina zetu za hapa wanazoea yale masala yetu yanakuja yanapita kwenye screenshot, tunachangia fikra, kisha baadaye mashehe wanakuja kutusaidia jawabu la maulizo hayo. Litakuja suala linasema, kwa nini baba amesaulika? Majukumu, pongezi, heshima na nafasi ya baba amepewa mama. Baada ya hapo tutawapandisha mashehe kwa kuweza kutujibia maswali ambayo yatakuwa yameulizwa sawa na swali hilo na michango ambayo watakuwa wameitoa ndugu ambao wamehudhuria kwenye semina sawa na swala hilo. Baada ya hapo tutapata shairi kidogo kutoka kwa ndugu yetu Salum bin Hassan. Baada ya hapo kutasogea khutba ya mgeni wetu mpendwa Mheshimiwa Sheikh Nurdin Kishki. Kisha baadaye kutakuwa ugawaji wa vyeti na kuweza kupata takrima kidogo na kuweza kurejea majumbani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee wepesi katika program zetu hizi za leo na atujalie yale ambayo atazungumza hapa yawe faida katika maisha yetu ya duniani na maisha yetu ya akhera insha Allah. Allahumma amin. Hivyo bila shaka nitamwomba ndugu yangu Imam Mashaka bin Harun asimame, asogee kwenye ukumbi huu, kwenye podium, atufungulie kikao chetu kwa maneno matakatifu ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falyatafaddal al-mashkura mahjura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Naam, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumlipa kheri ndugu yetu Imam Mashaka bin Khamis na amzidishie kifua cha kuyabeba maneno yake matakatifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja ambaye amejumuika hapa na yule ambaye asiyokuwa hapa, ikiwa amejaliwa kuwa na kizazi, basi Mwenyezi Mungu ajalie kwenye vizazi vyetu tuwe na watoto watahifadhi kitabu cha Allah. Ndugu zangu, sawa na siku yetu ya leo, si vyema mtu ukawakaribisha wageni labda nyumbani kwako, kisha wakaingia ndani ya nyumba tu hivyo hivyo bila kuambia karibu, karibu tena sana, nimefurahishwa kuwa na nyie. Si desturi zetu wala si heshima. Tukikusudia nyumbani kwetu kwa siku ya leo, tunakusudia kwa wale ambao wametuandalia semina hii. Kwa hiyo inshallah nitamwomba ndugu yangu ambaye tumeshirikiana katika kazi hizi, Bwana Salum bin Hassan, njoo baba, njoo wakaribishe wageni ndani ya nyumba yetu hii ya semina. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Rehema na amani zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku hiyo ya malipo. Tunamwomba Allah atujalie kuwa miongoni mwao. Nichukue fursa hii kuwashukuru. Tuanze na naibu kadhi, shehe wetu mpendwa, mashehe zetu waliokaa hapa mbele, baba zetu waliokaa upande huu, viongozi wa kina mama katika jamii yetu ya Kiislamu katika nchi ya Burundi, mama zetu nyote mliokaa hapa kama Al-Amnu TV, Amigo TV, tunawashukuru nyote mliohudhuria siku hii ya leo, tukisema karibuni sehemu hii ambayo Al-Amnu TV na Amigo TV tunaliita kuwa ni safina ambalo litatupeleka kwenye bahari ya elimu ili tuweze tufahamu, tujue Tuelewe, tuweke katika akili nafasi ya baba katika jamii yetu ya Kiislamu. Baba ni shamba la kijani ambalo utakuja kuona umuhimu wake pale ambapo litakauka na likashindwa kutoa mazao. Baba ni kama kisima, kila mwenye ndoo yake anaingiza, anachota hekima, busara, utulivu, amani na mazingira yaliyokuwa salama. Katika jamii yetu kidogo tumeenda pembeni au tumetoka kwenye mstari. Nafasi ya baba, baba mwenyewe ameisahau, familia imesahau nafasi ya baba, hakuna anayeelewa baba ni nani katika familia. Waima sisi ambao hatukubahatika kulelewa hata na baba zetu siku moja, hatukubahatika ili neno baba kuliita mara kwa mara, tunafahamu, tunaelewa ni uchungu gani ambao tunaupitia. Niwashukuru viongozi wangu, kaka Kudra, kaka Ahmed, kaka Hasani, kaka Musa, kaka Rodrigue, kaka Mustafa, ambao tumeunga kamati kubwa hii kuniteua nafasi hii ya kufungua siku hii kubwa maalum, siku nzuri. Siku ambayo nikimzungumzia baba kuna kuja picha ambayo imejaa matundu, picha isiyoeleweka, picha isiyokamilika, kwa sababu sikupata fursa ya kulelewa na baba kwa kuwa alifariki nikiwa bado mdogo. Nitakuombeni nyote ambao mmehudhuria sehemu hii. Hatujaandaa kitu hichi kama sehemu ya kujifurahisha, kama sehemu ya kuonana marafiki, kama sehemu ya kuongea mazungumzo ambayo yatakuwa kinyume, lakini tumeandaa jambo hili ili sote kwa pamoja tuelewe baba ni nani katika familia zetu. Baba ni nani katika jamii. Baba akielewa majukumu yake, jamii itakuwa vipi? Baba akielewa nini ambacho anatakiwa kukifanya, basi aelewe kuwa ataimarisha familia, ataimarisha jamii vile vile. Kwa hivyo tunawashukuru, tukikuombeni mazingatio yaliyokuwa makubwa, umakini uliokuwa mkubwa, ili sote katika safina hili la elimu tufike sehemu husika ya kumuelewa baba ni nani. Tunasema karibuni sana. Asanteni nyote ambao mmetuwezesha kuweza kukamilisha jambo hili. Asanteni wanakundi wa Al-Amn TV, hususan wanawake wote 35. Tunatoa shukrani sana za dhati kwenu nyote ambao mnaendelea kutushika mkono. Tunasema karibuni, tuwe makini, tusikilize, tuelewe, tuzingatie na tufahamu baba ni nani katika familia. Tukisema baba ni nguzo, kiongozi na ngao ya familia. Asanteni sana.